Moja ya series ambayo imefanya poa sana, basi utakosa kuitaja Money Heist, La Casa de Papel, House of Paper. Series ambayo imefanikiwa sana kuteka attention ya watu wengi wa kutosha all over the world. Na leo nipo hapa kukupa countdown ya mambo 7 ya kusisimua kuhusu Money Heist aka La Casa de Papel. It's your boy Chris Kali na hii ni Cut and Roll. Don't move. Jambo namba 1, show ya Money Heist ilibaki kidogo tu kuahirishwa. Show ya La Casa de Papel ilianza kuonyeshwa huko Spain kupitia kituo cha Antena 3 tarehe 3 Mei 2017. Unaambiwa wafuasi walikuwa si wa kuridhisha na siku hadi siku walizidi kuporomoka. Cast and crew kabisa walianza kufikiria huenda hakutakuwa na season nyingine, lakini baadaye Netflix walipoingiza mkono wao, kila mtu alishangazwa cause show ilianza kuwa popular everywhere around the world. E bwana, big shout out kwa Netflix. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifahamu ni kuwa jina la La Casa de Papel halikuwa chaguo la kwanza. Of course, wengi watakuwa hawalijui hilo. Show kwa mara ya kwanza ilipewa jina la Desahuciados, neno la Kispanish lenye maana ya hopeless au irredeemable. Ulishawahi kusikia hiyo? Twenzetu kwenye jambo la tatu. Hivi ndivyo Tokyo alivyopata jina. Moja ya actress wa kibabe sana ndani ya series ya Money Heist, basi Tokyo Ursula Corbero huwezi kukosa kumtaja. Na hivi ndivyo alivyopata jina lake la Tokyo. Kwa mujibu wa director na producer wa show hiyo ya Money Heist, Jesus Colmena, wakati creator wa Money Heist Alex Pina alikuwa anakuja huku amevaa shirt au shati ambalo mbele yake iliandikwa jina la Tokyo. Basi director Jesus Colmena akafikiri jina la Tokyo litamfaa sana bibie Ursula Corbero aka Tokyo kwenye series ya Money Heist. Jambo lingine linamuhusu Profesa El Professor, mtu mzima Alvaro Morte, Master Plan, Genius. I say, utamu wote wa Money Heist upo kwa huyu mzee baba. Inasemekana kuwa pia profesa alikuwa na jina la mji kama wengine akina Tokyo, Nairobi na Berlin. Mzee baba alipewa jina la Vatikani, lakini kutokana na sababu za kidini ikaonekana waachane na jina hilo. We jump kwenye jambo namba 5 katika countdown ya leo ni kuwa Maria Pedraza aka Alison Parker na Jaime Lorente aka Denver ni couples, na pengine haitoshi kusema kuwa ni couples strongly, inafaa kusema kuwa Alison na Denver ni wanandoa. Kumbe ndio maana director akaamua kuwaweka vile, sijui, lakini I'm just thinking. Let's move number 6. Kama ulikuwa hujui, mbali na Money Heist kuwa series pendwa ya watu ulimwenguni, lakini pia hili litakushangaza. Money Heist pia imekuwa inspiration na imeinspire robbers. Na hii imetokea kweli Disemba 1, 2020 katika mji wa Criciúma huko nchini Brazil kwa kina mkali Neymar. Robbers baada ya kuiba benki, wakati wanaondoka wakawa wanarusha pesa mtaani, kitu kilichopelekea watu kutiririka na kuanza kuokota pesa. Staili iliyotumika pia kwenye Money Heist ilitumika hivyo hivyo, ambapo robbers kwenye series hiyo waliziacha pesa zinatapakaa mtaani baada ya kufanikiwa kutoroka benki. Kitu cha mwisho kwenye countdown ya leo kinamhusu Arturo.
mmoja wa cast katika show ya Money Heist. Inasemekana kuwa ndiye character ama mhusika ambaye anachukiwa sana kwenye series hiyo ya Money Heist aka La Casa de Papel aka House of Paper. Kwa nini Arturo alichukiwa au why Arturo is the most hated character in Money Heist? Homework ni yako, go and find out. It's a boy Chris Kali na hii ni Cut and Roll.